Na mimi kuna kisa siku zote nakielezea, nimalizie. Hichi kisa ni waqi. Kijana mmoja alikuwa ana kazi mzuri, alipigiwa simu kazini kwamba mamake ghafla amepatikana na maradhi kama yale, ikabidi yule mama achukuliwe apelekwe ICU. Yule kijana akaitwa kutoka kazini, alipokuja hospitali akaonyeshwa mama yake uko ICU, lakini kuna baadhi ya dawa zimepungua, ahitajika ende akanunue kwenye, mnahitaji maabara, saidalia, pharmacy, chemist. Haya, akaenda chemist kununua. Kwa bahati kuteremka akakuta watoto wa paka wadogo na mama yao kakanyagwa na gari. Vile vitoto vya paka vinalia, na yeye huku mamake yuko chumba gani? Inayatul khasa, ICU. Ni mnaita chumba hivyo hivyo, chumba cha mahututi. Bila shaka mtu akiwa mamake kwa mahututi hata hafikiri licha paka ni watoto wa paka, hata kama watoto wa binadamu, yeye hata kwa mwanzo akimbilia mamake. Likamchoma lile kuona wale watoto wa paka. Akaenda mwanzo, baada ya kuingia chemist, akaingia bakala, akaingia kwenye duka la kawaida, akanunua maziwa, akatafuta chombo, akatia maziwa yale, akawaonyesha wale watoto wa paka, akaonyesha wale watoto wa paka mpaka wakamaliza, mpaka akawaona kila mmoja sasa kimeshiba, ndo akaingia chemist akanunua dawa. Akija huku hospitali mamake ametolewa ICU. Wale madaktari wakashtuka sana, yani kwa nini amerecover yule mama kwa haraka kiasi kile? Mama karudi fahamu, mashallah, mzuri. Yule akaenda ICU, ambia mamako tumemtoa, yuko wodi ya kawaida. Mbona mumemtoa? Haamini, asema labda mama kashafariki. Ambia mamako yuko sawa, lakini twashangaa kuna kitu gani kimetokea kwa haraka namna hii, ile hali iliyokuweko. Basi yule akaja, mama pole, zamani nimechelewa mwanangu, alhamdulillah nashukuru. Mama ni vipi? Akamwambia mimi nilipokuwa usingizini nilikuta kuna paka amekuja yuaninyonyesha, yuamnyonyesha yule mama. Akimaliza kuninyonyesha naona nimepoa. Huyo yuanyonyesha watoto huku, Mwenyezi Mungu akamsahilishia yule mama tiba ili amuoneshe kwamba ile kazi uliyoifanya ya paka kule, na sisi tukamfanyia mamako kupitia paka. Yule mtoto hakuamini, alirudi akawachukua wale paka wote akawachukua nyumbani. Maana paka ndo amekuwa tiba ya kumtibia nani?
Mzazi wake.
Usidharau, usidharau, usidharau. Waweza kuona ndege tu ameanguka njiani, ukaona ukamchukua ukamweka kando asikanyagwe na gari, hujui ni mangapi Mwenyezi Mungu aweza kukuondoshea.
Naam, tunaambiwa la tahqiranna min al-ma'ruf shay
Maarufi shay'a, usidharau chochote katika jambo jema. Hakuna jema, hakuna jema dogo. Sayyidina Ali bin Abi Talib atuambia hakuna kidogo pamoja na kutakabaliwa, wala hakiwezi kuwa kikubwa kikiwa hakitakabaliwa. Kwa hiyo umuhimu ni kutakabaliwa. Wa innama yataqabbalu Allahu minal, ukitaka utakabaliwe kuwa fanya kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
muttaqin.